Waziri wa Ardhi Jerry Silaa amewataka matapeli sugu ardhi katika wilaya ya Temeke ambao wamekuwa wakiuza maeneo kadhaa yanayomilikiwa na Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF na kufanikiwa kujipatia mamilioni ya fedha.
Yes. Yes.
Kwa hiyo amefanikiwa kuwakamata watuhumiwa hao na pia kwa kushirikiana na NSSF na baadaye kuweka
NSSF. Baada ya kuweka mtego.
mtego katika manunuzi ya ardhi.
Yeah.
Kwa hiyo tunaona kwamba walishataka kujilipa hapa shilingi milioni 800.
I see. Haya, na watuhumiwa wenyewe ndio kama unavyoona hapo.
Kwa walikuwa wanajimiliki.
Waliokamatwa ndio wenyewe wahusika wakuu. Bado mmoja tu ambaye anasema ni mtoto wake na kasoro huyu hapa, huyu ndio kwanza leo. Na mimi mpaka anakuja nikaambia wewe unajiingiza kwenye 18 hujui tu la leo linalotokea. Nikakuuliza wewe mtendaji? Nimemtuma na mtendaji, wakapiga simu. Walivyopiga simu mtendaji ije nikaongea naye, nimemtuma huyo ni nani? Ni mjumbe pia. Nikamwambia sawa, tuende ukatuandikishe. Ndio tumeingia huko kuandikishiana.
Tulipewa taarifa kwamba kuna matapeli wanashiriki kuuza maeneo ya mfuko, tukaweka mtego na leo hii tunashukuru Mungu tumefanikiwa kuwakamata. Sasa napenda kusema kwamba huu ni ujumbe kwa maeneo mengine yote ya mfuko. Mfuko una maeneo mengi.
Nimepiga marufuku nyaraka hizi kutumika kwa ajili ya kuuza maeneo. Na marufuku yangu yanaenda pamoja na kupiga marufuku wenye viti wa serikali za mitaa kujihusisha na mauzo ya ardhi. Pale wizarani nimeshaelekeza tunafanya marekebisho ya GN ya mwaka 2001 inayotoa nyaraka zinazotumika katika mauzo. Wale maafisa wa polisi mlioko hapa mwachukue hawa watu, lakini mwapeleke kwa ZCO. Tazungumza naye mwenyewe aje afanye operation ya tukio hili. Kila mtu aliyehusika, hawa kina mama wote waliotapeliwa wote wataandika maelezo yao. Kila mtu aliyehusika kwa kadri alivyohusika, hatua za kisheria zichukuliwe.